Serikali ya Kenya Kwanza ikiendelea kuhakikisha kuwa inatekeleza iliyoahidi wakati wa kampeni, hasa kurejesha usalama na kuimarisha miundo msingi katika maeneo mbalimbali nchini. Mkuu wa Mawaziri Musalia Mudavadi amefanya kikao cha majadiliano na katibu katika Wizara ya Mambo ya Ndani Raymond Omollo na makamishna wa maeneo mbalimbali, lengo kuu likiwa ni jinsi ya kuimarisha ushirikiano wao na serikali ya kitaifa ili kuboresha utendakazi wao kwa wananchi.
We really want a strong partnership, a partnership that enables the Government Coordination Secretariat and NGAO to really pull together as partners and look at the whole of government holistically, particularly up to the grassroots level.
Maafisa wa kitengo cha NGAO na pia makamishna hawa wamehimizwa kutia juhudi katika kuimarisha usalama wa wananchi, kwani taifa hili linategemea sana usalama ili kunawiri kila kuchao, huku pia akiwapongeza kwa kutekeleza baadhi ya mikakati hitajika katika vitengo vyao.
We are seeing greater levels of security in the country, and this is something that we cannot take for granted. So we want to encourage you that your foot on the pedal on that particular issue should remain firm, so that whatever we are talking about here can only be done when there is that secure environment.
Imebainika wazi kuwa kumekuwa na ukosefu wa mawasiliano bora kati ya makamishna na serikali za kaunti, hivyo kudidimiza baadhi ya matarajio na mipango ya serikali kwa wananchi. Rai ikitolewa kwa kuhakikisha hili linarekebishwa haraka iwezekanavyo kwa ajili ya maendeleo zaidi.
How do we now look at it in the context of the devolved system and the changes that have come constitutionally? I still believe that there is now an even greater need for that strong and effective communication to come out, so that that credible voice of the national government can also come back into place in terms of explaining government programs and government projects and the resources. So definitely we must push, therefore, for that synergy of all MDAs to speak out and to also share information. But if information is hidden from you, then it impairs you when it comes to communication.
Aidha, katibu mkuu katika Wizara ya Ndani Raymond Omollo amesema ushirikiano baina ya wizara yake na serikali kuu umefanikisha malengo na utendakazi wao.
Working with the National Government Coordination Secretariat, we are much better placed to, in a real-time fashion, know what is going on. And one of the things that the team was able to pick up when they went to the field is that there are components that need to be enhanced in terms of capturing more information and also aspects of how that then can be reported.
Fredrick Wambua, Undugu TV.